Nafikiri kubwa tulilolifanya hapa ni kielelezo tu cha mahakama inavyoendelea kujenga umoja wa majaji, mahakimu, kwamba hata wanapostaafu lazima tutambue kazi nzuri ambazo wamezifanya na kuiwezesha jamii kujua kazi hizo, kama ambavyo umesikia kuna kazi walizofanya, kesi zimesomwa, lakini vile vile mmesikia wasifu wao unawafanya wale walio kazini na hata waliohudhuria kuona nia na kujenga morali ya namna na wao ya kujiendeleza kitaaluma na kufanya kazi vizuri. Na hata wale ambao hawapo, ndio mmeona kama moja tumeahirisha kwa ombi la jaji kwa sababu kunakuwa na udhuru, tutaifanya. Lakini hata inapotokea kwamba hayupo, tutaendelea kutambua kazi alizozifanya. Kwa hiyo zitaendelea kuwepo. Ni uendelezo wa mahakama kuiambia umma kwamba jaji kwa mujibu wa kiapo chake anadumu nacho hata baada ya kustaafu, lakini kushirikiana na wale waliobaki nyuma, na wanaweza kubadilishana walio kazini kuchukua mbinu na ushauri wa kitaaluma kutoka kwa waliostaafu, kwa sababu kustaafu kwao haimaanishi kwamba sasa uweredi wao nao umestaafu. Mahakama kupitia mpango mkakati wake ndio maana inaendelea na program mbalimbali za mojawapo hii ni kufikia malengo yake. Unaona tuna wadau hapa na mmeona hata nyinyi mmepiga picha na nafikiri na majaji hapa. Mojawapo ni kuwafanya mjue kwamba hii ni mahakama ya watu, inahudumia watu na haijifungii. Na kazi tunazozifanya hatujifungii, maisha yetu hatupaswi kujifungia. Tunahitaji kuaminiwa na jamii. Kwa hiyo na kazi zetu hivyo hivyo. Ndio maana hata mwenendo huu mashauri kama ya leo umefanyika kwenye mahakama ya wazi na hapakuwa na kizuizi kwa mtu yeyote kuhudhuria. Nafikiri kupitia hotuba iliyosomwa kwa niaba ya mahakama mmesikia kwamba tutaendelea, majaji waliopo wataendelea kufanya kazi vizuri kama hawa waliostaafu na kuendelea kufanya kazi na waliostaafu. Na hivyo hivyo kwa mahakimu, kwa sababu mahakimu wa leo ni wasajili wa kesho na ni majaji wa kesho. Aliye kwenye utumishi wowote mahakamani anafanikisha majukumu ya mahakama, awe karani, awe waandishi wa habari. Mnaona sisi wenyewe hatuwezi kuandika kwa mfano matukio yanayohusu mahakama. Mahakama iko hapa kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wote na kwa wakati, na palipo na changamoto zinatatulika, na kutatulika lazima tu wote tuwe pamoja.